Kwingineko, wanaharakati wa jinsia kaunti ya Embu wamelalamikia vurugu zilizoshuhudiwa sehemu mbalimbali nchini wakati wa maandamano, wakieleza kuwa zinatishia maendeleo ya kuhamasisha uongozi wa wanawake katika kaunti hiyo. Hii ni baada ya ofisi ya gavana wa Embu Cecily Mbarire kushambuliwa wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen Z. Wanasema kuwa vurugu hiyo imetishia utulivu wa kaunti ya Embu na kuleta kikwazo kikubwa kwa usawa wa kijinsia uongozini.
Wanaharakati wa jinsia ya kike kaunti ya Embu wameshutumu vurugu zilizoshuhudiwa sehemu mbalimbali nchini, wakisema kuwa zinatishia maendeleo ya kuwahamasisha wanawake kuwa uongozini kwenye kaunti mbalimbali ikiwemo Embu. Kufuatia mashambulizi yaliyoshuhudiwa kwenye ofisi ya gavana wa Embu Cecily Mbarire wakati wa maandamano ya GNC, mratibu wa Trust Uraia kaunti ya Embu Sospeter Gitonga ameeleza kwamba mashambulizi hayo mbali na kutishia utulivu wa kaunti ya Embu, yanaweka kikwazo kikubwa kwa usawa wa kijinsia na wanawake kushirikishwa kwa masuala ya kisiasa.
We reiterate that the targeted attacks on the office of the governor not only threaten the stability of our country, but also poses a significant setback for gender equality and women's empowerment and their participation in the governance process. We also urge the duty bearers to listen to the voice of the people, likewise, because as we all know, it takes two to tango.
Embu ikiwa mojawapo ya kaunti nchini ambazo zimepiga hatua katika kuwawezesha wanawake kuwa uongozini, mabingwa wa jijini ya kaunti hiyo wamesimama imara ili kudumisha kanuni za kidemokrasia zilizojumuishwa katika katiba ya Kenya ya mwaka 2010 ambayo inaruhusu mwananchi kuandamana kwa amani.
Tunataka kusimama kidete na kukashifu yale mambo ambayo yaliweza kutokea, uharibifu ya mali ya umma na pia ya mali ya serikali, kwa sababu ukiangalia katika kaunti ya Embu kulikuwa na uharibifu ambao ulikuwa hali ya juu sana.
Aidha, wameeleza kwamba maandamano yalichukua mkondo mbaya, wakilalamikia vurugu kutoka kwa wahusika waliohusika katika maandamano ikiwemo maafisa wa usalama. Songoro Masimaira, Runinga ya KU.